Mtazamaji wa Wasafi TV na Wasafi Media kwa ujumla, matukio ya watu kujinyonga, watu kuuawa bado yamekuwa ni changamoto hususan katika jiji la Dar es Salaam. Zikiwa zimepita siku 5 tu mara baada ya mtu kuchinjwa maeneo ya Mbezi Beach kwa Zena, leo Wasafi Media tuko hapa katika eneo la Kawe na tukio lililotuleta hapa ni inasemekana raia wa Malawi amejinyonga, na japo bado hawajajua sababu ya kujinyonga ni nini kwa raia huyo wa Malawi. Baadhi ya mashuhuda wanasema walikuwa wanamfahamu kama anafanya kazi za ulinzi, baadaye akaachana na kazi hizo akaanza kufanya kazi za kuokota kuni na kuuza kwa hawa wamama wanaojishughulisha na biashara za upishi. Na jeshi la polisi tayari wamefika katika eneo hili la tukio, na sisi kama Wasafi Media tunasubiri taarifa rasmi ya jeshi la polisi ni kitu gani ambacho watatuambia kuhusiana na nini kimepelekea mtu huyu amejinyonga. Lakini nitaongea na baadhi ya mashuhuda wachache watuambie ilikuwaje leo asubuhi wakati wanapita mpaka wanaenda kutoa taarifa kwa jeshi la polisi. Mimi naitwa Suma Isaac, nyuma ya kamera yuko Pizo. Mtazamaji, tumekutana na mjumbe wa Kawe, atatuambia mawili matatu kuhusiana na tukio hili. Habari?
Nzuri, habari ya kazi.
Salama, jina lako?
Takia Saidi Ali, ni mkazi wa Kawe Mzimni. Tumefika hapa kwa ajili ya tukio hili la kusikitisha zaidi, na kitendo hiki kinajirudia. Ni juzi tu lilitokea tukio kama hili, mtu kajinyonga, na leo tena limejirudia tena. Kwa hiyo tunaomba serikali, ikiwa hili ni eneo lao na wanajua vizuri ni eneo lao, kama matukio yanatokea na kwa kujirudia, wamechukua hatua gani na wamefanya uamuzi gani? Tunasikitika sana na tunashangazwa sana, na serikali ipo lakini hatuelewi haya matatizo yanajirudia kwa sababu zipi. Ni hayo.
Na tukio la kwanza labda lilitokea lini na maeneo gani katika eneo hili?
Tukio la kwanza lilitokea kama wiki mbili zilizopita hapo mbele, maeneo ya Fedha, kuna kijana alikutwa amejinyonga pale na hatukujua ni nini mpaka hivi sasa.
Shukrani sana.
Asante.
Asubuhi mimi nimekuja nikiwa sijafika kabisa eneo hili, kuna mama tu wa jirani akawa amenijulisha, bwana, njia yako unayopitaga hiyo, kwa sababu mimi hii ndo njia yangu waga napita mara kwa mara. Akanambia kuna mtu kajinyonga hapa. Nikamwambia bwana we usinitishe. Mimi ndo hiyo, sio kwamba kwa sababu nanili so unataka nisipite tu hiyo njia. Akanambia bwana kuna mtu kajinyonga hapo. Ndo nikawa nimefika hapa kuta kuna watu wachache wachache, ndo hivyo. Kukawa kuna
Labda katika story ambazo ulikuwa unasikia sikia, je, huyo mtu ni mkazi wa eneo hili au umewahi kumsikia kwa namna moja ama nyingine au kumfahamu pengine?
Si huyo mtu namfahamu tu kwa kumuona hivi, ni so mtu so sura ngeni yani.
Unadhani ni kitu gani ambacho kinapelekea hasa matukio haya, watu kujinyonga, mara kuchinjwa na vitu kama hivyo?
Tukio la kuchinjwa maeneo haya sijashuhudia, ila ni labda matukio ya kujinyonga kwenye hizi kwenye haya mapoli ndo nimeshashuhudia kama matukio matatu.
Unaweza ukaishauri nini serikali kuhusiana na matukio haya hususan katika jirani kabisa na eneo lenu ambalo mnafanyia biashara?
Nadhani mazingira ya mapoli yamezidi sana. Mazingira mapoli yamezidi sana, na watu ambao wanakaa ambao ni kama hawana kazi, yani watu, kwa sababu haya mapoli sasa hivi ni watu sasa hivi mara nyingi ukipita mchana utakuta watu wamelala ambao watu nakuwa huwafahamu, umeona? Kifano hata huyu mtu aliojinyonga, hata jana tulivyopita kuna sehemu unaona kwenye ule mwembe pale ndo alikuwa amelala pale. Kwa kutwa zima amelala pale jana. Sasa leo asubuhi ndo napita nikakutana na hiyo taarifa hapo, nimekuja hapo nikashuhudia nikakuta kweli mtu kaning'inia pale juu ya ule mti.
Shukrani sana Augustine.
Asante.
Mtazamaji wa Wasafi Media, bado tupo katika eneo hili la tukio na tayari polisi wamefika katika eneo hili kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa nini kimepelekea mtu huyu kajinyonga kabla hawajaondoka na mwili wa marehemu. Na baadhi ya wakazi wa eneo hili wanazungumza mambo tofauti tofauti, na kubwa zaidi wanasema ni kuhusiana na hili pori, kwa sababu watu mbalimbali wamekuwa mida ya mchana wanalala kwa muda mrefu hapa, na hata huyu ambaye Amejinyonga jana, kwa mujibu wa mashuhuda, alikuwa amelala chini ya mwembe uliopo nyuma yangu kwa takribani siku nzima mpaka baadaye kupelekea kujinyonga. Sasa wa mashuhuda wanasema serikali pia inatakiwa ifanye utaratibu jinsi gani ya kuangalia pori hili na kama wanaweza basi hata kufyeka kwa ajili ya usalama zaidi, kwa sababu matukio mengi yamekuwa yakijitokeza katika eneo hili. Tutaendelea kukupa update tofauti tofauti kutoka hapa. Mimi naitwa Suma Isaac. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ambako ni Wasafi TV na Wasafi FM. Nyuma ya kamera yuko Pizo.